Tunaambiwa kwamba upande wa pili kule kwamba mmekopesha kocha. Iko vipi kama mshabiki? Limekuchukua vipi hili suala?
Ili hicho kitu kama mimi hapa kuondoka kocha wangu kwenye timu ni kitu ambacho kinanitia wasiwasi na kitu ambacho kinaniumiza, kwa sababu timu iko kwenye wakati mgumu na kocha kama vile kaondoka. Lakini kaondoka kwa mapendekezo. Mtu hawezi kuondoka tu hivi hivi. Maelewano ndo amepita mpaka Juma Mgunda kaondoka na ana vigezo vyote vya kuwa kocha ya Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa hata siku moja, ana vigezo. Kuna Matola pale. Kwa nini Matola kuwa kocha mpaka chukuliwa Mgunda? Ana vigezo kakamilika. Yule ni Guardiola wa Bongo, hakuna, ndio maana kachukuliwa. Kwenda Simba usishangae kwenda yule. Yaani hicho ni kitu kaondo hapa tushatwa mchezaji yenyewe kwenda Simba. Kwa hiyo kwenda Juma Mgunda mimi sishangai. Kwa sababu ana vigezo vyote anavyo, ndio maana kachukuliwa. Kinachoniumiza kuondoka mapema kwenye timu yangu, na sijajua atarudi au hatarudi. Lakini kwa Mgunda ni kubonge la kocha, ndio maana kachukuliwa kwenda Simba. Ni nani Tanzania aliochukuliwa kwa ghafla ghafla? Binivu, yani atokea tu ghafla. Ujue mwandishi wa habari sio poa Juma Mgunda. Wawe makini Simba na wawe makini Coast, waweza kumkosa pia.
Unawaambia nini sasa ambao wanazusha kauli hizo?
Hizo kauli wanazozusha wache wazushe, kwa sababu kila jambo linazushwa. Umeona? Kila jambo linafanyaje linazushwa. Juma Mgunda kwenda pale ni mapendekezo pia TFF. Kwa sababu kwa sasa hivi hakuna mkocha kama Juma Mgunda kuwa na vitu rasmi. Juma Mgunda kakamilika, ndio maana kaitwa.
Nani yani Coast tawi la Simba? Wao ndio wasema hivyo. Simba wana udhamini kwetu. Sisi tuko vizuri, hatuogopi. Nakwambia wao wanapiga makelele kwa sababu washazoea kupita uani. Ndio maana wakapita uani Arusha, hawakuja hapa. Wewe waambie iko siku wakwepe, lakini watakuja siku watakuja. Tunawasubiri kwa hamu hao Yanga, wao waogopa kuwataja ni Yanga. Iko siku watakuja Mkwakwani. Wewe waambie waseme huko Mgunda kakopeshwa sijui nini, lakini iko siku watakuja Mkwakwani. Tunawasubiri kwa hamu Yanga. Sababu tumecheza nani FA, tumemaliza kila kitu, wao wakatuzidi ujanja nje ya uwanja. Lakini FA ilikuwa inakuja Tanga. Na wametupiga sana. Si hatuwarudishi, lakini tunawaambia karibu, sisi tutawapiga kwa kuwafunga. Ndio maana wanakimbia. Walijua kabisa wakija Tanga hawatoki. Ndio maana akafanya vifigisu tucheze Arusha. Waambie kama hao ni wanaume tuje tucheze Mkwakwani mechi hapa alafu tuje kwao.
Sasa mtazamo wangu wewe itakuwa ni management sasa yenyewe ndio itajua ifanyeje, itajua kwamba imrudishe kocha wake tena upya aendelee kufundisha timu au waendelee kumwacha kulingana na mkataba wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo swali kama hiyo atakao uulize management board ndio ambayo inafahamu mambo kama hayo. Lakini mimi kama mshabiki naona hata kama kenda huko itakuwa ni haki yake kwenda huko, na sisi hapa kwa sababu kocha tunaye mwingine, timu bado ipo, wachezaji wale wale, kocha huyu alikuwa naye yule. Kwa hiyo tactical alikuwa anazifahamu vizuri, inakuwa hamna matatizo.